Mtazamaji, Kai, angalia kule. Mtazamaji, karibu tena, nakwambia niko na mgeni ana maswali, yani jamani ana fujo. Karibu sana kwenye kipindi. Nipo na Kai, sikukaribishi wewe, subiri. Namkaribisha mtazamaji akaribie tena kwenye kipindi baada ya mapumziko mafupi, na unaweza kuendelea kutuma ujumbe wako kupitia 0773 160 360. Na nisome hapa message mbili tatu ambazo umezituma. Anasema anaitwa Rais wa Waha kutokea Kigoma, Tanzania. Tuko pamoja, ingekuwa poa kama tungepiga wimbo wa Kigoma. Jamani, tumepiga jana juzi, sijui ile Kigoma lekadutigite. Anasema anaitwa Isa Rashid, anafuatilia vizuri akitokea Tabora. Tunakushukuru sana. Joseph kutokea Singida anasema Kija Tulpa. Okay, anasema alikuwa kwenye uwanja mwingine, amezoeleka kwenye uwanja wake wa michezo. Ndio hivyo. Samaki ukimweka majini tu, yani yeye ataogelea. Ili mradi tu hayupo nchi kavu. Ukimweka tu kwenye maji, haijalishi hata ziwani anaweza kuogelea. Anahitaji kukopa. Sana, mkurugenzi ameshaondoka, lakini anasema anahitaji kukopa pawatila kwa ajili ya kusaidia kuendeleza kilimo. Je, anaweza kukopeshwa? Unaweza, ni wewe tu kufuata taratibu kufika TADB wataweza kukopesha. Lakini tutamuuliza mkurugenzi mkuu, atatupa ufafanuzi afu tutakuja kuambia. Sasa nipo na Kai Maembe ambaye ni mkurugenzi wa taasisi inayofahamika kwa jina la Ujuzi. Wao wamekuja na programu yao ya kuwafundisha masuala ya teknolojia watoto kuanzia miaka 11 mpaka miaka 18. Zaidi atatueleza. Kai, karibu.
Asante sana Kija. Unisamehe, tumeanza kuongea kabla ya kipindi.
Usijali, haina shida. Wewe si una fujo na kujua nishakuzoea mambo yako mzima.
Safi, na wewe?
Mimi niko vizuri.
Ndio.
Kwa faida ya mtazamaji, kitu ambacho mnakwenda kukifanya tarehe 5 mpaka 8 mwezi wa 3 mwaka 2022 kitakuwa ni nini zaidi?
Mwezi wa tatu. Ndio. Tunachokifanya sisi ni kwamba tunawahamasisha watoto wenye miaka 12 mpaka 18 ambao 11 mpaka 18 ambao sisi tunaita teenagers, ili waweze kujua kuhusu teknolojia na kujua kwamba teknolojia sio tu kutumia simu, bali unaweza ukawa behind the technology itself. Yani sio wewe tu the user, but uwe the developer. Kwa hiyo tunachokifanya katika siku 4 mpaka 5, tunawaita watoto pamoja wenye umri huo ambao tumetaja, alafu tunawafundisha kuhusu coding, programming, lakini sio tu kwenye mambo ya tech, pia tunawafundisha kuhusu public speaking, kuongea mbele za watu, tunawafundisha kuhusu self confidence, maana huwezi kusimama mbele za watu kama hujiamini na ukaamini kwamba unataka sio kama hivi kazi yako wewe lazima uwa kabisa.
Sio rahisi mwenzangu. It's not easy.
Kwa hiyo tunawafundisha, tunaamini kwamba tukiwafundisha tangu wakiwa na umri mdogo, wakija kuwa wakubwa watakuwa much more active kwenye public speaking, kwenye kuwa na self confidence, emotional and social intelligence, vitu vyote kama hivi tunawafundisha katika hizo siku 5. Kwa hiyo sio tech peke yake, that's the point I wanted to stress, but lakini ni pamoja na vitu vingine ambavyo vitawasaidia kwenye soko la, yes, kwenye maisha yao, kwenye soko la ajira, kwenye vyuo vikuu wakienda kusoma, kwa sababu siku hizi vyuo vikuu karibia vyote ukienda kusoma lazima unafanya presentation pale mbele ya mambo yako ya shule, mambo yako mwenyewe.
Maisha yao, soko la ajira.
Kwa hiyo vitu kama hivi tukianza nao mapema, baadaye wanakuja kuwa very good and active young people.
Umeongea, tunasema lugha ya tuseme technical language umeongea, naweza kusema kwa maana ya coding, nini tena kingine umesema?
Kidogo. Programming.
Programming na nini, kwa faida ya mtazamaji kama unaweza kumuelezea, yani mnafundisha kufanya nini? Tukisema coding ni nini ambacho kinafanyika?
Mimi mwenyewe sio mtu wa tech. Kwa hiyo mimi na wewe bila bila hapo. Ila ni kwamba coding ni kwa mfano unavyoona ile application ya simu, mpaka uione pale kwenye simu, maana yake huku nyuma kuna language imekuwa imeingizwa kwenye kompyuta au kwenye hicho kifaa, hiyo language ikaja kusomeka kwa wewe mtu wa kawaida kama application, au ikaja kusomeka kwa wewe mtu wa kawaida kama video game, zile video game watu wanacheza kwenye simu, au ikaja kusomeka kwa mtu wa kawaida kama website.
Imetumika.
Ukiingia leo kwenye website, sio kwamba tu imewekwa pale kama website, huku nyuma behind kuna vitu vimefanyika.
Kuna vitu vimefanyika.
Sasa hivi ndo tunawafundisha watoto ili wavizoee. Unajua sasa hivi dunia inapoelekea kija, kama vile zamani ilikuwa kujua Kiingereza ndo unatoboa.
Yeah.
Where we are going,
Sio zamani Kai, mpaka sasa hivi. Yaani Kiingereza kina, yani bado kina nafasi yake, kina nguvu kubwa kwenye kutoboa.
ndio. Kila sehemu, kwa sababu ni kama lugha ya kimataifa, umeona eh? Na Kiswahili sasa exactly.
Kama ambavyo ndo sasa hivi Kiswahili kinaenda.
Kiswahili nacho kinaenda. Kwa hiyo watu, mwamko wa watu kujifunza Kiswahili umekuwa mkubwa, kama ambavyo sisi zama zetu mwamko wa kujifunza Kiingereza ulikuwa mkubwa.
Mkubwa. Kiingereza.
Sasa coding iko kwenye same league, afu tunapoelekea kila kitu kitakuwa tech, yani teknolojia, kitawekwa kwenye mfumo wa teknolojia.
Au teknolojia.
Ehe. Kwa hiyo mtoto anapojua tech at an early age ndo unakutana na kina Mark Zuckerberg wako huko kwa sababu ya mambo kama haya, eh?
Zuckerberg.
Yani anakuwa competent kwenye dunia nzima, sio tu Tanzania.
Kwa hiyo kwa kifupi tumwambie mtazamaji kwamba ambacho atakifanya hiyo tarehe 3, tarehe 5 mpaka tarehe 8 mwezi wa 3 mwaka huu 2022 ni kuwafundisha watoto hao wenye umri wa kuanzia miaka 11 mpaka 18 namna ya kufanya mpaka kuiweza kuinstall, kutengeneza app, sio tu kuinstall, kuitengeneza ile app, si ndio?
Ndio. Yani yeye ndo anakuwa mtengenezaji.
Hey, yani wanafundishwa kuitengeneza, kwa kifupi tuseme hivyo. Ufanyeje ili uweze kuitengeneza app? Kwa hiyo watafundishwa kutengeneza hizo app na watafanya kwa vitendo, si ndio?
Watafanya kwa vitendo, ndio. Kwa hiyo lazima awe na kompyuta, lakini kama asipokuwa na kompyuta, pale pale tunapofanyia inafanyikia COSTECH pale Buni Hub, Tume ya Sayansi na Teknolojia.
Tume ya Sayansi na Teknolojia.
Ehe. Kwa hiyo pale tutakuwa na kompyuta nyingine ambazo tutawapa, wataweza kuzitumia kutengeneza. Alafu sasa kitu kingine kizuri kwenye hii movement tunafanya Kija ni kwamba watoto sio tu wanajifunza hivyo, but wanajifunza baadaye kusolve a challenge. Yani tunaamini kwamba teknolojia inaweza kutumika kufanya vitu vizuri kwenye community tunazoishi. Umeona? Kwa hiyo tunampa challenge ambayo inatoka kwenye United Nations Sustainable Development Goals, kwa Kiswahili sijui zinaitwaje hizi. Ehe. Alafu tukishampa hiyo challenge, yeye sasa ile application anayoitumia anaenda kuisolve hiyo challenge. Kwa mfano safari hii challenge ni education, elimu na gender equality, usawa.
Sawa, kijinsia.
Ehe. Kwa hiyo tunaambia mtoto, unaona kwenye, na watoto wenyewe uzuri ndo wanaosoma sasa, kwa hiyo wanajua kila challenge zote zilizoko kwenye elimu. Wewe mtoto unaona unaposoma kuna challenge gani ya kielimu unaipata? Atakwambia labda mimi nitaka kwenda shule nachelewa kwa sababu sijui basi linapita saa ngapi nini. Kwa hiyo nitatengeneza application ambayo watoto wenzangu wote na mimi tutaangalia basi linapita ndani ya dakika 5, tuwahi kituoni tuka basi.
Yaani changamoto ambazo mtoto anakutana nazo kwenye elimu, yani safari yake ya kielimu kwa ujumla wake.
Yake ndio. Ehe. Kwa hapa unaona teknolojia inatumika kufanya kitu ambacho kinasaidia jamii nzima, sio tu kwenda Instagram sijui.
Na hiyo haitomsaidia mtoto peke yake, hata mzazi ambaye ndo anamuandaa mtoto kwa ajili ya kwenda shule au na masuala mengine.
Exactly. Ndio. Ehe.
Kwa hiyo atakuwa anaitumia hiyo, anaweza akatumia app akafanikiwa kujua.
Ndio, ndio.
Okay. Ili wazo lilikujaje?
Ili hii kitu mimi nimeifanya, mimi naishi Ufaransa. Ni mwaka wa 5 huu naishi Ufaransa na familia yangu niko kule. Kwa hiyo wakati niko Ufaransa nikawa nimeingia kwenye hii movement na wanawake wengine wawili. Tukawa tunafanya hizi hackathons in France, in Paris. Sasa kule watoto wako very active. Yani vitu kama hivi hatuhitaji hata kufanya awareness. Tayari tunapata watoto wengi and then tunapata supporters wengi, partners wengi ambao wanakuja kutusupport. And then unaweza kabisa ukaona yani watoto wanajua kwamba hichi kitu kina umuhimu na kitamsaidia baadaye kwenye elimu ya juu zaidi ya chuo na nini na nini. Kwa hiyo nikaona mbona huku wenzetu wananufaika sana, eh? This is something very good. Yani kinahitajika, yani it must be there. Kwa nikasema I must take this back home. Lazima nije kwa sababu kama nawanufaisha watoto wa Kifaransa, kwa nini siwanufaishe watoto
Nyumbani tena wao ambao tayari wameshaendelea.
wale wameshaendelea, sisi ndo tunahitaji hii kitu zaidi. Yes. Basi ndo nikasema ngoja nijaribu kuifanya na nyumbani. Kwa mara ya kwanza tulifanya ilikuwa mwezi wa 10 mwaka jana 2021 pale pale COSTECH, kwa sababu COSTECH wana support such things, na wao pia kama Commission ya Sayansi na Teknolojia wanajua umuhimu wa hivi vitu. Kwa hiyo tuliifanya pale, walikuja watoto 47, wakatengeneza teams, wakasolve challenge. Mwaka jana challenge ilikuwa kuhusu climate change. Climate change kwa Kiswahili ni tabia nchi.
Mabadiliko ya tabia nchi.
Ehe, mwaka jana theme ilikuwa climate change, mabadiliko ya tabia nchi. Tukafanya, wakapatikana washindi watatu. Mshindi wa kwanza, timu ambayo imeshinda namba 1 ikaenda kushiriki Uingereza, kwa sababu hii haifanyiki Tanzania peke yake, inafanyika nchi zaidi ya 30 duniani kote.
Okay, yani kwa maana hiyo siku ambayo sisi Tanzania tunafanya na hizo nchi zingine na wenyewe wanakuwa wanafanya.
Kenya wanafanya, Ethiopia wanafanya, Dubai, United Emirates wanafanya, Ufaransa, Ujerumani, hadi Russia huko wanafanya, kote wanafanya. Alafu washindi wa kila nchi, yani kama Miss Tanzania, washindi wa kila nchi wanaenda kukutana Uingereza, wanashindana tena, anapatikana mshindi mmoja. Sasa Watanzania sisi tukawa washindi namba mwaka jana hiyo, nafasi ya pili kwenye dunia nzima, nchi 30, Watanzania tukawa wa pili.
Mwaka jana hiyo tulichukua nafasi ya pili kwenye ile nafasi ya nchi zingine 30.
Alienda mtoto anaitwa Julius Kibasa na Arthur, na kama washindi wa pili walipata zawadi ya paundi 500, milioni 1.5 milioni, eh?
Paundi 500 ambayo ni kama shilingi ngapi hivi ya Tanzania? Okay.
Na kidogo na zaidi. Afu pia wakapata nafasi ya kwenda ku present project yao kwenye makampuni mengine makubwa ya kule, ili waone kama wanaweza wakawasaidiaje wakaendelea mbele zaidi.
Okay, sasa hao watoto mnawapataje? Wanawezaje kujisajili na kushiriki?
Kujiandikisha. Tunatengeneza vipeperushi ambavyo tunavisambaza. So far tumekuwa tu tukitumia networks zetu wenyewe na kutangaza kwenye social media za kwetu. Tunaitwa Teens in AI Tanzania.
Teens in AI Tanzania.
Nafikiri ukigoogle Teens in AI Tanzania utaona labda ka link somewhere. Ila tuna nani forms ambazo mtoto inabidi ajiandikishe. Kwa hiyo form hiyo online, unajiandikisha tu jina lako la kwanza, la pili, una miaka mingapi, namba yako ya simu, email address na shule unayosoma.
Online.
Basic information, kwa sababu vitu vingine tutavipata akishakuja hapo COSTECH siku mafunzo yanaanza. Akishajiandikisha sasa sisi tunamcontact, ila pia anaweza akatumia hata namba ya simu akatuma,
Akawapigia simu ambayo ni namba gani?
namba ya simu ni 0767 48 10 68.
Okay.
Basi akitutumia tu sisi information zake tunamwandikisha, ni bure, yani ulipi chochote. Na ukija tunaanza, itakuwa weekend, Jumamosi na Jumapili ambayo tunafanyia COSTECH. Baada ya weekend tunafanyia online, yani wanakuwa wana build,
Yaani hizo siku mbili ndo ambazo wanakuja.
lazima waje
Alafu zile siku tatu ndo wanafanyia nyumbani.
online.
Mnawafuatilia vipi sasa kujua wanaendeleaje huko nyumbani?
Online tuna server inaitwa Discord. Hiyo Discord ukiingia tunakuona umeingia. Kwa mule pia tuna mentors, yani tunafanya kazi na mentors ambao ndio wataalamu wa mambo ya tech sasa ya teknolojia Tanzania.
Kutoka hapa hapa Tanzania.
Kutoka mashirika mengi sana hapa Tanzania ambayo yanadili na tech. Wale mentors kwa hiyo wanakuwa wana guide kwa sababu watoto ni kitu kipya, wengi wanakuwa hawajui chochote, na tunakaribisha ambao hawajui chochote actually, ili sisi ndio
Mwafundishe.
tuwafundishe. Kwa wale mentors wanakuwa wanawapa ABC, mmekwama wapi, tuwasaidie nini, labda hapa ameweka coding language yake afu anaona haikubali, haisongi mbele, mentor anakuwa pale anamsaidia. Hiyo server inaitwa Discord.
Okay. Na mwisho wa kujiandikisha ni lini? Maana umesema kujiandikisha, kujisajili.
Mwisho kushiriki. Mwisho ni leo.
Kujisajili. Ni leo ndio mwisho.
Leo ndio mwisho, lakini sasa kwa sababu yani we are flexible, tuko flexible kuongeza hata siku moja siku mbili, lakini kuanzia wiki ijayo sasa hatuwezi kujiandikisha, kuanzia Jumatatu tunafunga kabisa kujiandikisha kwa sababu ndio ile wiki sasa ya maandalizi kwa wiki.
Ya maandalizi kwamba tunahitaji kompyuta ngapi hapa na vitu kama
Chakula tuwawekee watoto chakula, watoto wangapi, t-shirt zile ambazo wanavaa kwa ajili ya mafunzo, wakija kwa mafunzo tunawapa t-shirt, tunawapa na vibegi vile, tutengeneze t-shirt ngapi. Kwa hiyo baada ya Jumatatu hatuwezi tena kupokea watoto kwa sababu inabidi tujipange sasa kufanya kutokana na idadi tulionayo.
Okay. Nimesikia unaongelea swala la kompyuta hapo kwamba hizo siku mbili watafanya watakuja mtawafundisha, kwa hiyo watatumia kompyuta zilizopo pale
Lakini na wao waje nazo za kwao.
na wenyewe waje nazo za kwao.
Ndio.
Mwenzangu na mie Sent Kayumba kule, kompyuta yenyewe kwanza ndo anamuonaga nayo baba, inawezekana hata baba hana, anaisikiaga anoga kwenye TV.
Ndio.
Watoto wa namna hii anatamani kushiriki, tunawasaidiaje? Maana lengo letu ni kuwasaidia hawa watoto.
Ndio.
Anyways, mipango ikoje kwanza? Nisikie kwanza unasemaje kwa watoto wa namna hii.
Kwa hizo siku mbili ambazo tutakuwepo pale COSTECH, tutakuwa na kompyuta za ziada kwa ambao hawana. Ila kitu kizuri zaidi ni kwamba watoto wanafanya kazi katika vikundi vya watoto 4 mpaka 6. Kwa hiyo hufanyi kazi peke yako. It's teamwork, umeona? Kwa hiyo atakuwa anafanya kazi na wenzake, wanatumia hata kompyuta moja inaweza kutumika na watoto au mbili inaweza kutumika watoto wa
Kwa zile siku ambazo hawaji wanaweza kuwa wanakutana wenyewe kwa katafuta time ukawa mnaenda mnakutana.
ndio, wanasaidiana, wanakutana,
Kwa mantiki hiyo basi naona inaweza kuwa rahisi zaidi labda watoto waje kwa vikundi wenyewe.
Kwa sababu mtoto mmoja anakaa Mbagala huko, mtoto wangu mimi mwingine, mtoto mwingine anakaa huko Mbweni, mwingine sio anakaa Mbezi Beach, mwingine yaani hawa watoto kukutana hizi siku tatu inaweza ikawa challenge.
Inapendeza zaidi. Ndio. Ndio. Ngumu.
Kwa hiyo
Ngumu, eh. Ni vizuri tunashauri kama akija mtoto mmoja tunamwambia leta na marafiki zako, kwa sababu pia inakuwa fun learning, mnataniana, mkiona vitu vimezidi kidogo kichwani mnasema tupumzike tukale ice cream, yani vitu kama hivyo vinawasaidia afu ukiwa unasoma na wenzako ambao umewazoea kusoma kunakuwa much more fun.
Inakuwa rahisi.
Kwa hiyo tunashauri watoto waje na marafiki zao, ila kama hawana marafiki, katika kutengeneza magrupu tunajaribu kuangalia wewe umetokea wapi, wewe umetokea wapi, ili tukuweke na watu ambao mko maeneo karibu.
Inakuwa rahisi. Mko maeneo karibu inaweza kuwa rahisi kukutana.
Ndio.
Okay. Tukiwa tunahitimisha, faida zipi mtoto wangu atazipata nitakapomleta kwenye haya, yani faida za nje ya kujifunza hiki kitu, faida za ziada?
Faida kija mbona ziko nyingi. Yaani kwanza tu tayari atajifunza kwamba yeye sio lazima awe mteja wa teknolojia, yeye atakuwa mtengenezaji. Kwa hiyo at some point yeye anaweza akafatwa na wawekezaji akamwambia, kitu kile ulichokifanya, I want to buy your idea, nataka kununua ile idea yako. Kwa sababu hivi hivi kirahisi rahisi, kwa sababu wao mateknolojist huko mbele mbele huko walianza hivi hivi wakiwa watoto, wakiwa miaka 10, 9, 12.
Kwa hiyo unajikuta unatajirika.
Hiyo ndio faida ya kwanza. Faida ya pili, kutokana na experience niliyopata Ufaransa, kwenye vyuo vikuu, mtoto ambaye anaenda pale ana apply amefaulu sawa sawa na mwingine, lakini yeye ana kitu zaidi. Anasema mimi wakati nasoma nilitenga muda nikahudhuria mafunzo ya teknolojia ya artificial intelligence, nikahudhuria, nikayafanya, nikafaulu vizuri na nina cheti hichi hapa. Kwa hiyo kupata vyuo vikuu sio lazima tu uwe umefaulu vizuri darasani. Actually sasa hivi hawaangalii kufaulu sana darasani kwa sababu elimu sio darasani tu. Elimu ni vitu yes.
Wanaangalia vitu vingine vya ziada kwa kule Ufaransa.
Yani study imefanyika kabisa. No, sio Ufaransa, dunia nzima kija. Study ishafanyika na ikaonyesha kwamba vyuo vikuu sasa hivi kwenye kuchukua wanafunzi wapya, sababu darasani mtu yote anaweza akakaa hapa akacram masaa 12 akafaulu mtihani, but kitu gani kinatuonyesha wewe una kitu cha ziada tukuchukue? Yani we want something extra, something ambayo kinatuonyesha wewe ni mwanafunzi, sio tu unafuata mstari, yani una kitu kingine kikubwa zaidi.
Cha ziada.
Ndio wanaangalia vitu kama hivi, umehudhuria mafunzo ya ziada ya hackathon. Ukishamwambia mkufunzi nimefanya hackathon, nimejifunza kuhusu artificial intelligence, nimetengeneza kikundi, nikaenda kupresent mbele ya majaji, nikasimama, nikaongea, nikafaulu, tayari anaona kitu zaidi.
Una kitu cha ziada.
Ni kama vile mwanamichezo, mtoto ambaye anasoma shule na anafanya michezo, yani yule ana akili mbili, ya kusoma na ya kufanya michezo. Sasa huyu mtoto wako ukimleta pale ana akili zaidi ya moja, anasoma darasani na anafanya extra activities.
Itakuwa tarehe 5 mpaka 8. Saa ngapi mnaanza?
Tuna tarehe 5 ni Jumamosi na tarehe 6 ni Jumapili. Kwa hiyo Jumamosi tunaanza saa 2:30 mpaka saa 11. Mzazi anamleta mtoto, anamuacha, anakuja kumfuata saa 11 pale Costech. Na Jumapili itakuwa kuanzia saa 4 kwa sababu tulitaka tuachie muda kidogo, jana tumewachukua siku nzima. Kwa hiyo tutaanza saa 4 napo mpaka saa 11. Kwa hizi siku mbili ndio tutawafundisha kuhusu teknolojia, artificial intelligence, public speaking, social and emotional intelligence, business skills, labor market. Tuna wataalamu hadi wa na HR directors wanakuja kuongea na watoto kuambia kwamba sasa hivi kwenye job market tunaangalia vitu kama hivi. Kwa hiyo pay attention, eh? Be curious, uliza maswali, jifunze, kwa sababu sisi tunataka vitu kama hivi. Ni siku mbili.
Okay. Okay, basi ndo kama hivyo. Kama unahitaji kumpeleka mtoto wako piga namba 0767481068. Kwa nini mkufikiria kufanya wakati wa likizo Kai? Wakati shule zimefungwa?
Sasa
Labda next time mnaweza mkafikiria hivyo kwamba mtoto anakuja Jumamosi na siku ya kupumzika Jumamosi na Jumapili anakuja anajifunza, Jumatatu tena shule, na anatakiwa afanye hiyo assignment ambayo mmempatia hizo siku tatu, na wakati huo anatakiwa kwenda darasani.
Kuna assignment, ndio. Ndio.
Kwa hiyo inaweza ikawa kama kuna
Tumemzia. Sasa ndio maana mtoto wako anakuwa special, yani anaweza kumudu time management kija.
no, yani anahitaji pamoja, anahitaji pia kupumzika Kai.
Ndio.
Kupumzika ni muhimu.
Ni muhimu.
Tumeona hata waziri wakati akiwa waziri wa TAMISEMI Mheshimiwa Ummy Mwalimu aliweka huo msimamo kwamba wakati wa kupumzika mtoto apumzike, kwa sababu kupumzika pia ni kitu muhimu.
Apumzike.
Unapopumzika unapata akili mpya, nguvu mpya na nini. Kwa hiyo mimi nakupa kama challenge, yani wakati mwingine inaweza ikasaidia kupata watoto wengi zaidi.
Ndio, ni kweli. Hasa kija challenge Challenge yako tutaisolve vipi? Kwa sababu hii inafanyika nchi 30. Kwa wakiangalia kila nchi iko likizo lini, hatutafanya.
Itashindikana eh?
Zitashindikana, inabidi tu tupambane hivyo hivyo.
Okay, basi sawa, tupambane tutafika tu. Anaitwa Kai Maembe, mkurugenzi wa taasisi inayofahamika kwa jina la Ujuzi. Hii ni taasisi isiyo ya kiserikali, taasisi ambayo haijiendeshi kwa faida, na hivi vitu vinavyofanya kuna wadhamini ambao wanawasaidia bila shaka.
Ndio, tunawadhamini na mwaka jana tulipata changamoto kidogo ya udhamini, kwa hiyo ikabidi tuongee na marafiki kama wewe na ndugu na jamaa, marafiki watusapoti, lakini mwaka huu naona mwamko kidogo umekuwa mkubwa, tumepata wadhamini tu wa kutosha, ila kama unavyojua gharama, watoto hawalipi chochote, sisi tunawalipia kila kitu, chakula, wakufunzi, sijui ndio hivyo, kama computer challenges zote hizo zilizopo, inabidi sisi ndio tupambane. Na sisi we are not for profit, yani sio shirika la kutengeneza faida. Tunategemea wadhamini, wadhamini ndio wanatuwezesha, wanatufanya tutafanya na nyingine tena mwezi wa 10, maana inafanyika mara mbili kwa mwaka, mwezi wa 3 na mwezi wa 10.
Okay. Na mzee wako.
Kwa hiyo kama kuna watu wanaoamini kwenye social movement tunayofanya, mambo ya teknolojia, kukuza vipaji vya watoto ili baadaye waje kuwa responsible citizens, tunawakaribisha sana, tuko tayari kufanya nao kazi na tutaendelea kufanya hivi vitu siku zote tu.
Kwa hiyo mambo haya ya teknolojia. Kupitia 0767481068, 0767481068 unaweza kuipiga hiyo namba kama unahitaji maelezo zaidi yoyote, kama alivyosema, unaomba udhamini na unataka kupeleka mtoto wako na unahitaji kufahamu tu kuhusiana na hiki kitu ili uweze kupata uelewa nini ambacho kinafanyika, unaweza kuipiga. Lakini kwa sasa tunakwenda mapumziko mafupi. Mimi naitwa Binti Lindi Kijanusi, asante sana Kai, na kila laheri hiyo tarehe 3, tarehe 5 mpaka tarehe 8 kwa kile unachokwenda kukifanya, na hongera pia.
Asante Kije. Nashukuru. Asante.
Na kwenda mapumziko mafupi, tukirudi hapa ni benchi la ufundi na James Tupa Tupa.